Unastahili kuabudiwa Bwana, peke yako unastahili kuinuliwa Bwana. Wewe ni Mungu zaidi ya vyote Bwana, wewe ni mwema Bwana Yesu, hakuna kama wewe, mfalme wa amani Bwana. Jumapili ya leo mwana wa Mungu tumekusanyika mbele zako Bwana kukuinua, maana unastahili sifa Bwana. Tunakuja mbele zako Yesu, tuwatenda dhambi sisi Bwana, hatufai kitu mbele zako Bwana, hatustahili kitu mwana wa Mungu Bwana, hatustahili kitu Yesu, hatufai kitu sisi Bwana. Mfalme wa amani, mwana wa Mungu Bwana, tumekukusanya Bwana Yesu kwa lengo mwana wa Mungu Bwana la kubadilisha maisha yetu mwana wa Mungu Bwana, maana umetuona mwana wa Mungu tumepotea katika dhambi Bwana Yesu, tumepotea katika maovu mwana wa Mungu Bwana. Bwana Yesu, tumekuacha Mungu wa mwanzilishi, tumekuacha Yesu mwana wa Mungu Bwana. Mfalme wa amani, tusamehe mwana wa Mungu Bwana, tusamehe Yesu, tusamehe Yesu, tusamehe Yesu, tusamehe Yesu. Turudie Mungu wa mwanzilishi Bwana Yesu, turudie Bwana Yesu mwana wa Mungu Bwana, rudi katika mioyo yetu Bwana Yesu, na ufanye makao yako mwana wa Mungu Bwana Yesu, fanya makao yako ndani ya mioyo yetu mwana wa Mungu Bwana, fanya makao yako ndani ya mioyo yetu mwana wa Mungu Bwana Yesu, ili basi mwana wa Mungu Bwana ukatende yale yanayokupendeza wewe Bwana, ukatende yale yanayokupendeza wewe Yesu mwana wa Mungu. Maana Bwana Yesu umetuumba Bwana Yesu tukuabudu Bwana, umetuumba mwana wa Mungu Bwana, tukuishie Yesu mwana wa Mungu Bwana, tukuishie Yesu mwana wa Mungu Bwana, tukuishie wewe mwana wa Mungu. Lakini Bwana Yesu mwana wa Mungu, ona yule mwovu shetani Bwana Yesu aliyetunyemelea Bwana Yesu, akatutoa katika neno lako Bwana, akatutoa katika neno lako mfalme wa amani Bwana, akatutoa katika mapenzi yako mwana wa Mungu. Tusamehe Yesu Bwana Yesu, tusamehe Yesu mwana wa Mungu, tusamehe Yesu mwana wa Mungu, tusamehe Yesu mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, tunasema ni asante kwa pumzi ya uhai Bwana, kwa jinsi ambavyo umetuamsha wazima siku ya leo Bwana, ukatuleta mbele zako Bwana Yesu. Maana mwana wa Mungu una lengo na kusudi na maisha yetu Bwana, unataka maisha yetu Bwana Yesu yabadilike mfalme wa amani. Bwana Yesu mwana wa Mungu Bwana, enda ukanene nasi Jumapili ya leo Bwana, nena na mioyo yetu mwana wa Mungu Bwana, nena na mioyo yetu mwana wa Mungu Mwokozi, nena na mioyo yetu Yesu mwana wa Mungu Bwana, nena Bwana na mioyo yetu mwana wa Mungu. Neno hili ambalo Bwana umeliandaa mwana wa Mungu kinywani mwa mnenaji wa leo Bwana, wacha likabadilishe maisha yangu, wacha likabadilishe maisha yangu, wacha likabadilishe maisha yetu sote mwana wa Mungu. Tusiwe Bwana tumekusanyika hapa bure Bwana, tusiwe mwana wa Mungu tumekusanyika bure mwana wa Mungu, tusiwe Bwana Yesu tumekuja kanisani kwa hasara Bwana. Mfalme wa amani Bwana Yesu, ukabadilishe maisha yetu siku ya leo Bwana, badilisha maisha yetu siku ya leo mfalme wa amani Bwana, badilisha maisha yetu mwana wa Mungu, tukakuishie wewe Bwana, tukatende yaliyo mapenzi yako, tukatende mema siku zote Bwana. Tumekuwa waovu mwana wa Mungu, tumekuwa waovu mwana wa Mungu Bwana, tumechukia mwana wa Mungu Bwana, tumelaumu mwana wa Mungu, tumenung'unika Bwana Yesu, tusamehe mwana wa Mungu Bwana, katuumbie Bwana kule kutenda mema Bwana, kule kutenda mema mwana wa Mungu, kule kutenda mema mwana wa Mungu Mwokozi. Oh Yesu, tunasema asante Bwana, wewe ni mwaminifu Yesu mwana wa Mungu, wewe ni mwaminifu Mungu wa mwanzilishi Bwana, wewe ni mwaminifu Yesu, unajibu maombi Bwana, unajibu maombi mwana wa Mungu Bwana. Mwana wa Mungu mnenaji wa leo Bwana, kazidi kupaka mafuta mwana wa Mungu, kampake mafuta Bwana, atakaposimama Bwana Yesu akanene mwana wa Mungu yale mwana wa Mungu aliyotukuka Bwana, mpake mafuta mwana wa Mungu, jaze na Roho wako Bwana Yesu. Oh Yesu, tunasema asante Bwana, asante mwana wa Mungu Bwana, asante mwana, wewe ni mwaminifu Yesu, asante Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, wewe unajibu maombi mwana wa Mungu, wewe unajibu maombi Yesu, wewe unajibu maombi Bwana Yesu, wewe unajibu maombi mwana wa Mungu. Oh, asante Bwana Yesu kwa kila mmoja Bwana Yesu uliyemleta hapa mwana wa Mungu Bwana Yesu. Asante mwana wa Mungu, asante mwana wa Mungu Bwana, asante kwa kila mmoja Bwana Yesu, na hata walio njiani Bwana, walio njiani Bwana kuja mahali hapa Bwana Yesu, endo kawalinde mwana wa Mungu, endo kawalinde Bwana Yesu, wafunike na damu ya mwanao Bwana, wafunike na damu yako Yesu, wafunike na damu yako Yesu, wafike mahali hapa mwana wa Mungu Mwokozi, wafike mahali hapa mwana wa Mungu Mwokozi Bwana, kwa amani mwana wa Mungu. Na sisi mwana wa Mungu Bwana Yesu tulio mbele zako Bwana Yesu kuhudumu mwana wa Mungu Mwokozi Bwana Yesu. Bwana Yesu mwanzilishi, usituache Bwana, tutawale mwana wa Mungu Mwokozi, tawala ibada hii Ibada yako Yesu, ikawe ibada yako Mwana Mungu, ikawe ibada yako Masihi Mungu, ikawe ibada yako Mwana Mungu. Enda ukaitawale Mwana Mungu, enda ukaitawale Mwana wa Mungu, enda ukaitawale Yesu. Tawala ibada ya leo Mwana Mungu, tawala Mwana wa Mungu Bwana Yesu, tawala mfalme wa amani Bwana Yesu, tawala Yesu Mwana wa Mungu. Nyimbo utakazoenda kuzimba Bwana, wacha zikageuze maisha ya watu wako, wacha zikabariki mioyo ya watu wako Bwana, wacha zikaguse mioyo ya watu wako Mwana Mungu, wacha zikaguse mioyo ya watu wako Mwana Mungu. Bwana Yesu Mwana wa Mungu Mwokozi, jina lako lisifiwe Bwana, jina lako liinuliwe Yesu, jina lako liinuliwe Yesu, maana peke yako unastahili sifa Bwana. Oh Yesu, asante Mwana wa Mungu, wewe ni mwaminifu Bwana, tunaamini Mwana wa Mungu umejibu maombi Bwana, umejibu maombi Bwana Yesu. Oh Yesu, asante. Asante Yesu Mwana wa Mungu, asante Yesu Mwana wa Mungu, asante Yesu Mwana wa Mungu, asante Yesu Bwana, asante Mwana wa Mungu, asante Mwana wa Mungu, asante Mwana wa Mungu, asante Mwana wa Mungu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, tuimbe.
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
Umeinuliwa Bwana, oh, Yesu umeinuliwa, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu,
umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu.
umeinuliwa, Tumwambie Bwana Yesu asante. Tumshukuru Bwana. Asante Yesu kwa wema wako Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa kujibu maombi Bwana. Asante Mwana wa Mungu kwa kutuleta kwa amani mahali hapa Bwana. Asante kwa kutukusanya kwa amani mfalme mwema. Mungu, tunaamini wewe uko na lengo na sababu na maisha yetu Bwana. Bwana, tunaamini ukutuleta bure Bwana. Asante kwa lile neno Bwana. Asante Yesu kwa uzima Bwana. Sisi Mwana wa Mungu umetupa siku ya leo Bwana. Wengi hawakuamka Bwana. Asante Bwana. Hatuna cha kukuregeshea Bwana, ila ni shukurani tu. Asante Mwana wa Mungu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Mfalme mwema. Asante Mungu wa majeshi. Asante Mwana wa Mungu. Pokea sifa na utukufu. Pokea sifa na heshima. Asante Yesu. Yeye aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Yeye aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Yeye aweza, aweza, Mungu wa mbinguni, yeye aweza.
Aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Nafasi ya kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu kwa Yesu. Yeye Mbinguni, yeye aweza, anaweza,
Yeye aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
yeye anaweza Bwana, anaweza Bwana, Mungu wa mbinguni, yeye aweza.
Yeye aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Anaweza Bwana, anaweza Bwana, Mungu wa mbinguni, yeye aweza.
Yeye aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Aweza, aweza, sema aweza, anaweza, yeye
Aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Yesu aweza, anaweza, yeye
Aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
usema anaweza,
Aweza, aweza, Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Imba Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Imba Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Mungu wa mbinguni anaweza yote.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Bwana wa mabwana aweza.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Bwana wa mabwana anaweza yote.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Yeye Mungu wa mbinguni, yeye aweza.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Bwana wa mabwana anaweza yote.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Mfalme wa amani anaweza yote. Hakuna asiloliweza Mungu wa mwanzilishi. Ndiyo maana siku ya leo tunaliinua jina lake takatifu. Inua Yesu, inua. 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 Inua, inua, inua Yesu, inua. Inua, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kula muziki, kula muziki, kula muziki. Bwana wa mabwana anaweza yote.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Bwana wa mabwana anaweza yote.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Bwana wa mabwana anaweza yote.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Mbinguni yeye aweza.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Mfalme wa wafalme yeye aweza.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Bwana wa mabwana anaweza yote.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Bwana wa mabwana anaweza.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Bwana wa mabwana yeye anaweza yote.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Bwana wa mabwana yeye afungua.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Bwana wa mabwana yeye abariki.
Bwana wa mabwana, yeye aweza.
Hallelujah.
Ndio ni wewe umeamua.
So you must have made a decision.
Kuokoka ni kuamua,
Salvation is making a decision.
kukusudia, kufuata kimungu.
You be determined. You follow what is godly.
Wewe binafsi, si mwingine.
You personally, not another person.
Hata hivi hapa tuko wengi, Mungu anaangalia wewe binafsi, unaamini nini na unaamua nini.
Even we have come here, we are so many. But God is looking at you personally. What do you believe in? And what have you decided?
Haleluya.
Hallelujah.
Haangalii sisi hapa tukiwa wengi, ananiangalia mimi nimeamini nini na nimekusudia nini ili afanye kazi nami na afanye kazi na wewe.
He's not looking at us as a multitude. He's looking at me. What have I believed? And what am I determined? So that he may work with me, he may work with you.
Kwa hivyo mkiwa kanisani, igeni mema.
So while you are in the church, copy what is good.
Shetani yuko anatafuta mmoja ampoteze.
The devil is present. He's looking for one to take him to perdition.
Ndio kuna mahali hapa sipati kupasoma.
That's why there is a place in the Bible, I don't stop reading it.
Tusomee Mithali 23 mstari wa kwanza.
Let us read from the book of Proverbs chapter 23 verse 1.
Anasema wewe ukikaa chakulani pamoja na mtu ambaye ni mtawala, mtu ambaye watazamia kwako uige mazuri.
He says, when you sit at the table together with a person who is a ruler, a person you are looking at that you may copy from.
Amen.
Amen.
Ni mwongofu wa zamani, ni mama wa zamani, hata watarajia ujifunze kwake
He's a saved man, long-term saved man. He's an old mother here. You are expecting to learn from him.
mwenendo, misemo, lakini pepo hupata nafasi ndani ya mtu.
His man of life, his conversation. But the devil may get a chance inside a person.
Ukaona ni ndugu ni dada, lakini ana misemo isiyo ya kujifunza.
And you may find that he's a brother or sister, but he has a conversation that you cannot copy.
Haleluya.
Hallelujah.
Iga ya kuokoa.
Copy what can bring salvation.
Ndio hapo mahali mimi napenda kupasoma saa yote.
That's why I like reading this verse every time.
Anasema wewe ukikaa chakulani na mtu mtawala,
It says, you, when you sit on the table with a ruler,
angalia sana alavyo.
then observe carefully how he's eating.
Vyakula vingine kwake si vizuri, ni vya anasa.
Some other foods are not good, therefore.
Vyakula vingine kwake ni vya anasa.
Some other foods are for pleasures.
Ni ndugu mzuri, hata wewe unapotembea na yeye wajua hapa natembea na mtu ambaye ana maneno ya kuniokoa, lakini ana mahali anafika ni muongo, na mahali anafika ni wa mizaha,
He's a good brother. When you are walking with him, you know that I'm walking with a brother who has some words to bring me to save me. But there is a place he'll reach, he'll be a liar. He'll reach at a place, he'll begin joking.
mahali anafika ni mtu wa chuki, anaweza kutukana hata jirani.
He's reached a place, he'll begin hating. He can even insult a neighbor.
Tena anasema Bwana asifiwe.
And again he says, praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wewe usiseme kwamba basi ikiwa ndugu huyu dada huyu anafanya haya, je, mimi ni nani ninayejifanya kuokoka?
So do not say that. So if this brother or this sister is doing this, then who am I? Who wants salvation?
Ah, fuata wewe Yesu mwana.
Then follow Jesus, you as a person.
Amini wewe.
Believe in Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mithali 23 mstari wa kwanza tuteremke hapo.
You read for us that verse. Proverbs 23 verse 1.
Utakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala, mwangalie sana yeye aliye mbele yako. Tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi.
When thou sittest to eat with a ruler, consider diligently what is before thee, and put a knife to thy throat, if thou be a man given to appetite.
Maliza hapo chini.
You read down.
Usivitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila.
Be not desirous of his dainties, for they are deceitful meat.
Amen.
Amen.
Anasema unapoketi chakulani, maana yake unapotembea popote pale, yaweza kuwa unatembea na ndugu au ni jirani yako, ni mwongofu kanisani, watarajia ujifunze kwake.
He's saying, when you sit on the table, meaning when you are walking, wherever you're walking, maybe you're walking with a certain brother, or maybe your neighbor, maybe a saved man in the church. You're expecting to learn something from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mtu yuko mbele yako, ni Rimba, ni Charo, ni Kahindi.
He's a person before you. He's Rimba, Charo, or Kahindi.
Hata unapokaa na yeye unajua huyu na maneno ya kujifunza kwake huyu, lakini anasema anaweza kuwa na vyakula vya anasa.
When you sit with him, you know this one, I have something to learn from him. But then he says he may be having some deceitful meat.
Muongo.
He's a liar.
Amen.
Amen.
Mtu wa mizaha anapofika kwa wanawake hana mipaka, maana hajaokolewa na hilo.
A person who is scornful. When he reaches to women, he has no boundary because he's not yet saved in that.
Usiseme mimi ni nani, nijifanye mwaminifu, ikiwa hata mzee fulani, dhambi yako itaitwa ya makusudi, maana wajua ulifanyalo wewe.
Then do not say, who am I? Pretend to be faithful. Even if elder so and so, then your sin will be called a deliberate sin because you know exactly what you are doing.
Amen.
Amen.
Utakuja tafuta kutubu kesho utashindwa, maana umefanya Dhambi ya makusudi.
You are coming to look for repentance tomorrow Because you have committed a sin deliberately.
Haleluya!
Hallelujah.
Kweli waijua kabisa, hata wajua huyu hafanyi haki huyu, lakini wasema mimi ni nani nijifanye mwongofu, na ikiwa mtu kama yule anafanya lile?
You know the truth very well. And you know this one is not doing right. But then you're saying, who am I to pretend to be a saved man? And if such a person like this one is doing this, copy what is good.
Iga mema. Haleluya!
Hallelujah.